Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Sehemu ya 10. Marafiki ni hazina bora inayoweza kukuinua siku za mbeleni endapo utaitunza. Lakini sasa kuna marafiki wa aina tofauti. Wapo marafiki ambao wanaweza kukuinua kutoka hatua moja kwenda juu. Wapo marafiki ambao wanaweza kukuinua hatua moja kwenda juu hatua tatu. Pia wapo marafiki ambao hawataweza kukuinua juu, bali watakudidimiza chini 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 na zaidi. Kuwa makini mpendwa, kuwa makini mpendwa katika kuchagua marafiki wazuri, ili siku moja wakuinue na sio kukudidimiza chini. Penzi la Kahaba. Naam, nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 10. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 10, niwakumbushie sehemu ya 9 tulipoishia. Sehemu ya 9 tuliona Adela akiwa kabahatika safari hii kukutana na rafiki yake. Hivyo rafiki yake huyo akaahidi kumtafutia ajira. Akamwambia ajiandae, yani aoge vizuri ili usiku aende kazini. Je, ni kazi gani hiyo atakayopatiwa Adela? Ungana na mimi Modoti katika sehemu hii ya 10 kujua ni kazi gani aliyopatiwa Adela. Unajua nini Alex? Siku zote nilitamani sana kufanya kazi, lakini sikubahatika kupata kutokana na kuwa na maisha ya kutangatanga. Leo huku, kesho kule, matatizo tu kila siku. Kingine kilichochangia mimi kutopata kazi ni vyeti. Sikuwa na vyeti vya elimu ya juu, sikuwa na vyeti vya elimu ya upili, yani sekondari, kutokana na mimi kuishia njiani, yani sikuhitimu. Kwa lugha nyingine, sikumaliza masomo yangu. Nilikatisha masomo nikiwa kidato cha 5 kutokana na matatizo ya kufiwa na wazazi. Hii nayo ilichangia kwa kiasi kikubwa nikakosa kazi. Sasa rafiki yangu aliposema tunaanza kazi, nilifurahi sana, huku nikisema moyoni, ndoto yangu ya kufanya kazi inaanza kutimia muda si mrefu. Basi nikaoga, nikajipodoa vizuri, huku nikipewa kigauni kifupi sana kilichovutika. Kilikuwa kidogo kama cha kuvaa mtoto wa miaka 10. Ajabu nikapewa mimi mtu mzima. Kilinibana sana mwili hadi nikaona kero. Nikawa nikiwaza, hivi ni ofisi gani tunapokwenda kufanya kazi na mavazi ya ajabu kiasi hiki, tena usiku? Au ni hotelini? Lakini hapana. Si kwa vazi kama hili. Da, ngoja nisubiri nione. Baada ya muda, rafiki yangu pamoja na binti mwingine walielekea bafuni kuoga. Waliporudi wakajikausha maji mwilini, kisha wakaanza kujipodoa. Na walijipodoa haswa, huku wakivaa vipensi vidogo sana, juu wakivaa vitopu vifupi vilivyoachia matumbo yao nje. Nilishindwa kujizuia, nikajikuta nikiropoka. He! Hereni mpaka kitovuni. Ha! Nini hereni? Hebu cheki huku, alisema rafiki yangu huku akinigeuzia kiuno nione cheni aliyoivaa. He, jamani, chini sinavaliwa shingoni, nilisema nikiwa nimetumbua macho kwa mshangao. Hebu tutolee ushamba wako hapa, alisema rafiki yangu huku akicheka. Jamani, jamani, namuona wakuja. Alisema yule binti mwingine, wote wakacheka kwa pamoja. Wakuja. Walipomaliza tulitoka tukafunga chumba kile, huku funguo tukiacha kwenye kopo la maua lililopo pembeni ya mlango.
Tukiwa njiani, nilitamani kuuliza ni wapi tunapokwenda kufanya kazi hiyo, lakini nikashindwa kuuliza kuhofia kumuudhi rafiki yangu yule. Tulikodi bajaji ikatupeleka mbali kidogo, tukashuka hapo ambapo kulikuwa na mabinti wengine waliovalia mavazi ya ajabu kama yetu. Mahali pale kulikuwa na kigiza, alafu kwa mbele kidogo kulionekana jumba kubwa ambalo lilikuwa likiwaka taa za rangi mbalimbali. Pale nje ya jumba lile kulijaa magari mengi sana ya kila aina. Sikupata shida kutambua kuwa jumba lile lilikuwa la starehe, maana muziki ulikuwa mkubwa ukisikika masikioni mwangu, huku kukiwa na watu wengi walioingia na kutoka kwenye jumba lile. Tulipokuwa tumesimama, nilijua kabisa rafiki yangu yule kanileta kwenye biashara ya kujiuza. Ila nikaamua kumuuliza ili nisikie atasemaje kuhusu hilo. Shosti, vipi tena? Mbona tupo hapa? Niliuliza. He, hujui? Hii ndo kazi niliyokuambia, sho, alijibu rafiki yangu yule. Ina maana umenileta huku kujiuza? Nilihamaki. Weka tiki, alijibu huku akikimbilia gari lililokuwa limesimama. Hakuchukuliwa, akarudi niliposimama. Nilikuwa na hasira kiukweli. Sikuwahi kufikiria hata kwa bahati mbaya kama siku moja nitafanya biashara haramu kama ile. Nikiwa nalalamika kwa kitendo kile cha rafiki yangu kunipeleka kule, ghafla zilisimama gari mbili za kifahari kama ile, alisema Hadela huku akinyoosha kidole kwenye gari ya Alex. Wadada wengi walikimbilia kwenye magari yale. Yule rafiki yangu alinivuta kwa nguvu hadi kwenye gari moja kati ya zile mbili. Ilikuwa fujo, yani kila mdada anagombea achukuliwe. Namtaka yule, alisema yule mtu ndani ya gari. Mdada mmoja akajisogeza kwenye mlango wa gari huku akisema, mimi eti? Toka hapa na mirangirangi yako usoni, unanitisha, kaa jini, alisema yule jamaa huku akimsukuma yule dada hadi kudondoka chini, huku wenzao wakimcheka. Namtaka yule pale, yule mwenye gauni jekundu, alisema yule jamaa huku akininyoshea mimi kidole. Rafiki yangu akanivuta haraka na kunisukumiza ndani ya gari huku akimwambia yule jamaa, soksi lazima, akimaanisha kinga lazima. Nikajua rafiki yangu yule kashaniuza. Nikawa naleta fujo ndani ya gari lile ili nitoke. Yule jamaa aliondoa gari kwa kasi sana, huku akiwasha sigara na kuanza kuvuta. Moshi na harufu mbaya ya sigara ikaenea ndani ya gari. Nikahisi kutaka kutapika. Sikupenda kabisa harufu ile. Nilianza kupiga vioo ili anishushe chini. Alisimamisha gari, nikajua ananishusha. Akasimama na kunisogelea huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa kitu kama poda, kisha akanipaka puani. Nilijihisi kuishiwa nguvu, kisha usingizi mzito ukanipitia. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Adela ndo kashaingia kwenye biashara ya ukahaba. Je, ataendelea na biashara hiyo? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii ya Penzi la Kahaba imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na mimi Modo T ama ModelTiffa ndio nimeweza kuisimulia hadithi hii. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix. Na usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix au kuwasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.